Haleluya.
Amen.
Maana yake amefika mahali ambapo hawazii tena kama vinaweza kuzaa.
Which means he has come to the level he doesn't even have an idea of such kind of thing to happen in his life.
Lakini soma tena hilo andiko.
But try to read again that scripture.
36 ya 36.
36.
36 inasema, tena tazama, jamaa yako Elizabeti
Samahani, anayeambiwa hivyo ni Mama Maria.
The one who's being told that is Mother Mary.
naye amechukua mimba
And behold, thy cousin Elizabeth has also conceived a son in her old age.
ya mtoto mwanamume katika uzee wake,
Katika
At her old age.
uzee wake. Na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa,
And this is the sixth month with her
mwezi wake wa
kwa
who was
sita
kuwa
called barren.
aliyeitwa nani?
The one who was called barren.
tasa.
Mpaka watu hawasemi tena jina lake.
So, to the level people are not calling his name.
Wakifika unamjua yule mama.
Do you know that barren?
Haleluya.
Amen.
Yaani mpaka mkardie jina liisha geuka.
To the level you don't, they are no more calling you up from your name or about your name. You have a different name.
Mkardie wanaanza kuitaka, unajua yule garson maskini maskini.
They are calling you, do you know that that guy, the poor one, yeah. Even the wife of a pastor.
Ya, maana yake kuna siku wanatoka kanisani.
Which means there is a day they are coming from church
Alafu watu wengine wanatembea kwa mguu wako mbele yake.
and other people are walking barefoot ahead of them.
Unajua Pastor Zakaria leo amehubiri kabisa.
Do you know today Apostle Zachariah has already preached today?
Na ametabiri sana.
And he even prophesied.
Lakini mbona hajatabiri juu ya mke wake?
But he has never prophesied about his own wife.
Sasa hawajajua kwamba Mungu anaandaa.
So they are not aware if God has been preparing.
Sasa angalia, Maria anakuja kuambiwa sasa, nenda kwa Elizabeth.
So Mary is now coming, is being told, visit your sister.
Hivi ana miezi 6 ya mimba.
He has the pregnancy of 6 months.
Na huyu ambaye yuko kwenye hiyo mimba mnamjua ni nani?
And do you know the one who's in that pregnancy?
Yohana Mbatizaji.
John the Baptist.
Mpaka wakati wamezaliwa wa Yohana wakina Yesu wengine wote,
To the level when the Jesus, the John were born, the time when they were born,
Herode alichinja watoto wanaume.
Herodias had to kill all the children, all the boys.
Mlisikia Yohana alikimbilia wapi?
Did you hear where John fled to?
Alikuwa Mwisraeli, hakukimbia.
He never ran away.
Maana yake alifunikwa na nini?
Which means he was covered by what?
Wasoda wanakuja au tuliona kama vile ulikuwa mimba.
So the soldiers are coming. So we saw as if you are pregnant.
Huyu anakuwa ni tasa tu.
No, she is always like that.
Kumbe alishazaa mwenzenu.
She's barren. Amen. Without knowing, she has already given birth. Amen.
Wenzenu wameshazaa.
She has already given birth.
Lakini wanashindwa kuona. Ni baraka zake jamani.
That is a kind of a blessing.
Ni baraka zako za kuzalisha kampuni.
So that is your blessing to produce or to have your company.
Wale waliokucheka watasema
Those people are laughing at you, they're saying,
ni yeye.
is she the one?
Sikuona vizuri.
No, I didn't see it properly.
Au ni wiki ndio inatoka kwake.
Maybe that is the kind of cloth she bought from Temu.
Hallelujah.
Amen.
Unajua
You know,
Mungu hakututuma hapa duniani bure.
God did not send us on earth for nothing.
Ametutuma na vitu
He sent us with a lot of baggage.
vilifungwa fungwa tukawa watasa.
And they were sent here, and people try to bind us so that you can be barren.
Wachungaji wanawekwa kwanza wanakuwa wa malaya.
So the pastors are being made first to be prostitutes.
Kwa hiyo kunakuwa utasa wa huduma.
So there is barrenness of ministry that is inside of him.
Huduma ambayo amepewa na Mungu ambayo imezaliwa ndani mwake anageuzwa kwanza anakuwa malaya.
But she's being left or is being left there with the barrenness.
Si mnamjua aliyeolewa na nabii anaenda kuchukuliwa wapi?
Do you know the one who was married with the prophet?
Kubare.
Where was he taken from?
Aliyeandaliwa na Mungu awe mke wa nabii.
The one who was prepared to be the wife of the prophet.
Je, hakuwa tasa wa ndoa?
Was she not the barren of pregnancy?
Haleluya.
Of marriage, sorry.
Kwa hiyo ni vita vikubwa.
So this is a huge battle, but we are always conquerors.
Lakini sisi ni washindi tu. Lazima tuzalishe, lazima.
It's a must, we have to produce.
Ni mwaka wetu, lazima tuzalishe.
We have to bring out our fruit.
Lazima tuzalishe.
We have to be fruitful. It's a must.
Na tunaanza leo.
And we are starting today. Amen.
Sio kesho, tunaanza leo.
Not tomorrow, but today.